Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa Mungu, napenda kuwasalimu katika jina zuri la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwanza kabisa niseme asante kwa Mungu kwa vile ambavyo anatupigania, anatupa uzima, anatupa afya kila itwapo leo, anatusaidia pumzi ya bure, afya ya bure, hatulipia hata senti tano. Na kama angesema tulipie, sijui nani angeweza ku afford kulipia gharama ya kuwa na uhai. Bila kupoteza wakati, na neno kidogo sana la kusema na wewe mpendwa ndugu yangu. Neno hili ni kwa ajili yetu sisi kanisa, wale ambao tumeokolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Sisi ambao Yesu Kristo alitufia msalabani ili kwamba tuweze kuokolewa. Ametufia wote, wanadamu wote, lakini kuna wale ambao tumepata neema tayari ya kuingia katika wokovu. Hao ndio ambao nataka leo hii niseme nao, waliookolewa, wapendwa wa Bwana, watakatifu wa Mungu. Ujumbe wangu leo ambao nataka tutiane moyo ni huu ambao unasema tujiweke tayari. Tujiweke tayari. Neno hili sio geni kwako. Neno hili sio geni kwangu mimi ambaye nasema na wewe. Tumejifunza mara nyingi. Umeshasikia mara nyingi kujiweka tayari. Lakini leo hii Mungu imempendeza tena tusikie ujumbe huu mfupi sana, sio mrefu, kwa habari ya kujiweka tayari. Kujiweka tayari ni kufanya maandalizi. Kufanya maandalizi. Kujiandaa, kuwa ready, kuwa standby. Ni kwa nini tujiweke tayari? Kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe Bwana wetu alisema anakwenda, lakini atarudi kulichukua kanisa lake. Kwa hiyo tukumbuke ameenda, lakini pia tukumbuke atarudi kuchukua kanisa lake. Kwa sababu hiyo hatuna budi kujiandaa, hatuna budi kujiweka tayari. Uliye mtakatifu wa Mungu, wewe amini kanisa, jiweke tayari kanisa la Mungu duniani. Yesu Kristo anarudi. Alisema anaenda kuandaa makao ili alipo yeye na sisi tuwepo. Alipo yeye na sisi tuwepo. Na namna nzuri ya kuweza kuwepo pale Yesu Kristo alipo ni kwa kutambua kwanza majira na nyakati ambazo tunazo. Maandiko yameweka wazi kwa habari ya nyakati na majira tulionayo ya kwamba ni nyakati za hatari mno. Ni nyakati za hatari. Wote mnafahamu, ninyi ni mashahidi wa mambo yote ambayo yanatokea sasa. Na nisiseme sasa maneno mengi sana, lakini kushirikishe neno la Mungu kidogo kutoka kwenye Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 24. Ninayo Biblia yangu hapa. Mathayo Mtakatifu sura ya 24. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili ambalo ametuachia, ndio inayotutia nguvu kila itwapo leo. Alibariki neno lake katika jina la Yesu Kristo. Mathayo Mtakatifu sura ya 24 mstari wa 42. Hii ni historia ndefu sana, ama ni fungu refu la kibiblia. Hii sura ni ndefu, ina mistari mingi, lakini nataka tuangalie mistari michache sana. Hii 42 anasema, kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angaliujua ule wakati mwizi atakaokuja, angalikesha, wala asingeliacha nyumba yake kuvunjwa.
Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyotazamia mwana wa Adamu yuaja. Nitarudia tena mstari huu wa 44. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyotazamia mwana wa Adamu yuaja. Mahali pengine sasa, katika saa msiyodhani, katika injili nyingine, katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja. Ndugu yangu unanitazama, wakati tulio nao sasa ni wakati wa mwisho. Ni kweli tumesikia mara nyingi watu wengi wamesema mwisho, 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 mwisho. Wengine wanasema mwisho uko wapi? Mwisho gani usiofika? Neno la Mungu halidanganyi. Siku nyingine nitakuonyesha maandiko. Neno la Mungu halidanganyi. Wewe ni shahidi wa habari za Nuhu. Wewe ni shahidi na mimi ni shahidi wa habari za Lutu. Nikisema habari za Nuhu, mnanielewa. Habari za Lutu, mnanielewa. Kumbuka hizo habari. Kumbuka hizo habari, usisahau. Kumbuka Mungu alifanya kama alivyosema. Kama alivyosema. Na alisema hivyo, jiandaeni, kwa sababu kuna gharika inakuja. Watu waingie kwenye safina, kuna mvua itanyesha. Mungu alisema, hakai kimya. Hakai kimya. Mungu alisema kipindi kile Sodoma na Gomora, huko moto utashuka. Jiwekeni tayari, jiandaeni. Mungu hakuacha kusema kwa habari ya Lutu, kwa habari ya mkewe, hakuacha kusema. Siku nitakufunulia maandiko hayo, lakini leo nataka, kwa sababu sitaki kuchukua muda mrefu sana. Fikiria kwa undani neno hili. Maana tunajifunza neno la Mungu, lakini hatulipi uzito unaostahili. Natamani neno hili ulipe uzito unaostahili. Jiweke tayari. Tafakari mtu anapojiandaa kwenda safari. Unajua saa ya basi, saa ya ndege ni muda fulani. Unajipanga nyumbani mapema. Siku hiyo yamkini hata usilale. Kama safari inakuhitaji saa 12, inakuhitaji saa 11, yamkini hata usilale. Unakesha usiku kucha, sababu unajua yamkini nikisinzia upo uwezekano kabisa nikachelewa. Na ushalipia gharama za tiketi, nauli. Unajua mwisho wa siku nisije nikachelewa, nikaachwa. Kwa hiyo unajiweka tayari, unakaa standby kwamba nikifika hapa tu stand, nikifika tu airport, ni safari tu inaanza. Wakati tulionao, mpendwa ndugu yangu unanisikiliza, ni wakati wa hatari. Jiweke tayari, jiandae. Wokovu wako wa thamani, uthamini wokovu, ujali wokovu kuliko kitu chochote. Kumbuka kazi ya Yesu Kristo msalabani. Kanisa, tuamke, tujiweke tayari. Weka vizuri mambo yako. Nabii Isaya akamfuata Mfalme Hezekia, anamwambia tengeneza mambo ya nyumbani mwako. Mambo nyumbani kwako tengeneza, maana hakika utakufa. Anamwambia ajiandae. Kanisa la Mungu, tujiandae, tujiweke tayari, tufue nguo zetu, tufue wokovu wetu, tuondoe madoadoa, tuondoe makandokando, tukae mguu sawa, maana anakuja. Jaribu kutafakari kanisa. Umekaa kanisani mpendwa, miaka 5, miaka 10, miaka 20, mwaka mmoja umejinyima, alafu Yesu Kristo anarudi kuchukua kanisa lake. Siku hiyo unabaki. Tafakari.
Tafakari. Yesu Kristo hajadanganya. Yesu Kristo hajadanganya. Yuaja kulichukua kanisa lake. Kwenye Mathayo sura 20 anasema mtakapoona hayo mambo. Injili ya Luka pia amesema mtakapoona hayo, changamkeni, kimbieni, fanyeni haraka. Huu ni wakati wa kusimama mguu sawa sawa, kusimama vizuri, kujisimamia mwenyewe binafsi wokovu wako, kujisimamia mwenyewe, kubeba msalaba, kujitwika msalaba kila siku, kumfuata Yesu Kristo kila siku itopo leo, kuhakikisha mavazi ya wokovu hayachafuliwi. Wokovu ambao tumepewa hauchafuliwi. Inawezekana, mimi nakutia moyo, inawezekana. Amka, simama kishujaa, songa mbele, mfate Yesu Kristo. Mfate Yesu, chukua msalaba wako, uchukue utakatifu, chukua utauwa, chukua kujinyima. Upo kanisani, acha kila kitu. Leo hii tuko makanisani, lakini tuna mambo mengi tumeyashikilia. Tuna makandokando mengi. Yatufaa nini kuokoka alafu kuambatana na ulimwengu? Yatufaa nini kuitwa watu wa Mungu lakini ndani tumekufa? Tuna majina ya kuwa hai lakini ndani tumekufa. Yatufaa nini? Kwa nini leo usifikirie we ndugu yangu uliye kanisani, usifikirie kukaa vizuri, ukajiandaa, jiweke tayari, chukua maombi, jiweke tayari, chukua neno la Mungu, jiweke tayari, chukua Biblia, kaa na Biblia, jiweke tayari, kaa na neno, jiweke tayari, kaa na kufunga, jiweke tayari, jiandae. Usikubali kwa gharama yote ile wokovu wako kuchafuliwa. Usikubali. Jiandae. Paki mizigo yako vizuri, maana anapokuja hakuna kusubiri. Wakati mwingine unaona hapa duniani kwenye safari nyingi unaweza ukasubiriwa. Unasubiriwa pengine hata gari isiondoke, wanakusubiria hujafika, ngoja tumsubirie afike. Lakini Yesu Kristo wakati wa kusubiri ni sasa. Akija mawinguni siku ile hana time ya kusubiri mtu, kwa sababu na tukio lenyewe la ajabu. Tukio lenyewe la kufumba na kufungua, kufumba na kufumbua. Ya unafumba macho, unafumbua, tayari kanisa limenyakuliwa. Chukua muda utafakari. Chukua muda uzame rohoni. Utafakari sana. Chunguza mazingira yalivyo. Chunguza hali ilivyo mbaya kona zote za duniani. Ukisoma huko juu unaona anasema, maana wanafunzi wake walimuuliza Yesu Kristo swali. Na hapa anawaambia ninyi. Anasema nani? Anasema ninyi nanyi jiwekeni tayari. Anawaambia wanafunzi, sio watu wengine. Ninyi nanyi jiwekeni tayari. Msije mkajisahau. Kwa tafsiri nyingine, msije mkajisahau. Be prepared. Prepare your way. Tengenezeni njia. Andaeni vizuri, kaeni vizuri. Anawaambia wanafunzi wake, mkisikia habari za vita, mkisikia habari za matetemeko, mkisikia habari za njaa, mkisikia masuala ya ukame, mkisikia habari za mafundisho na ya uongo, mkisikia huku na kule, mambo mengi mengi yanatokea, ni wakati wa kujiweka tayari, kwa sababu saa msio dhani anakuja Kristo Yesu. Mwenye nyumba kama angalijua siku ya leo mwizi atakuja, asingelala. Hata kama ni mimi nisingelala. Kama unajua mwizi atakuja saa fulani, unakaa kumsubiri uweze kumkabili, lakini hujui ni lini mwizi anaweza akaja kwako. Jiweke tayari. Na kama ungelijua ungejiandaa. Unasema ngoja niandae silaha fulani. Unaandaa silaha. Na unaweza ukachukua hata walinzi. Bwana, hii jioni, kwa sababu baadaye kuna jamaa atakuja kufanya kuleta ukorofi. Unajiandaa, unajiweka sawa. Lakini siku ile haijulikani. Hata mwana wa Adamu mwenyewe hajui.
Mwizi ajavyo ghafla usiku anakuja juu, anakuja mawinguni. Na ambaye ataweza kufanikiwa kupenya siku ile ni yule tu ambaye alijiweka tayari, yule ambaye alijikana, yule ambaye alikubali kuaibika, yule ambaye alikubali kutukanwa, yule ambaye alikubali kufedheheshwa, yule ambaye alikubali kuumia, yule ambaye alikubali kuchekwa, yule ambaye alikubali kuonekana mtu afaye, amepitwa na wakati. Ndio siku ile ambaye atafanikiwa kupenya. Huko ni kujiweka tayari. Lakini kama bado utapenda ulimwengu huu, bado utapenda kudanganywa, utakamatana na mafundisho ya udhaifu, manyonge, mafundisho ambayo leo hii yametapakaa maeneo mengi, hayawaelekezi watu kwa habari ya kujiandaa. Na hiki kitu nitakisema tamaa nyingine nikipata wasaa nafasi. Hatuambii tujiandae, tunaambiwa vitu vingine, lakini hatuambiwi tujiandae. Mimi nakwambia ndugu yangu, jiweke tayari, jiandae, weka vizuri mambo yako, weka vizuri mambo yaliyosalia, tengeneza maisha yako, tengeneza wokovu wako, tengeneza imani yako. Tumeipata imani mara moja. Anasema tena inatupasa kuishindania imani tuliyopewa mara moja. Wokovu tumepewa mara moja. Shindania imani. Hata kama ikikubidi kufa, shika imani, usiache imani. Tembea na imani hiyo ya wokovu. Shike Bwana kamilifu. Kanisa lote duniani, jiweke tayari. Kanisa la Mungu Tanzania, jiweke tayari. Kanisa la Mungu Kenya, jiweke tayari. Kanisa la Mungu Uganda, jiweke tayari. Kanisa la Mungu Amerika, jiweke tayari. Kanisa la Mungu England, Uingereza, jiweke tayari. Jiandae. Weka mguu sawa sawa. Simama imara. Jiimarishe, maana anakuja kulichukua kanisa. Tafakari siku anapokuja. Tafakari siku anapokuja. Ghafla unashangaa tu. Unashangaa tu, ulikuwa kanisani lakini umebaki. Unashangaa tu wenzako huwaone. Maana mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Unashangaa tu, nilikuwa na ndugu zangu wameenda wapi? Wakristo wenzangu watakatifu wameenda wapi? Siku ya huzuni. Siku ya huzuni. Maana mmoja lazima atwaliwe na mmoja lazima aachwe. Yamkini mume na mke mela kitandani, mmoja anachukuliwa, mmoja anaachwa. Yamkini mmoja na wawili wanakwenda kusaga unga, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Wengine mashambani wanalima, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Tuko viwandani, tuko wapi kwenye maeneo mbalimbali, kila mtu neno lake. Mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Tupo kanisani, tunasifu, tunaruka, tunashangilia, lakini mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Neno la Mungu halidanganyi. Ni heri leo mpendwa unanisikiliza, ukachukua maneno haya ukayaingiza ndani ya moyo, ukafanya maamuzi ya kuutunza wokovu wako. Nakushukuru sana kunisikiliza. Tutaendelea kujifunza kadri ambavyo Mungu anatupa neema. Leo nitaka tu na ujumbe ya mkini karudia tena na tena, lakini nilitaka tu kwa sehemu tushirikishane neno hili zuri kwamba andaa njia yako, jiweke tayari, paki vitu vyako vizuri, weka vitu ambavyo unaona hivi ni vya msingi kwenye safari, lazima uwe navyo, weka. Chukua maombi, weka. Chukua kufunga, weka humo kwenye bagi lako, pakia. Chukua utu wema, weka. Chukua tunda lote la Roho Mtakatifu, fadhili, chukua weka humo. Tunda la Roho Mtakatifu beba, weka, usiache. Pakia humo kwenye begi, jiweke tayari, itakusaidia. Mafuta weka, chukua na mafuta ya kutosha ya kutunza, jiweke tayari, tusikaukiwe, tusikaukiwe. Paki vitu vyote vya kiroho vya msingi katika sanduku lako, katika begi lako. Jiandae, akija mawinguni ni kunyakuliwa tu.
Kwenda kumlaki. Napenda nikuombee. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ndugu huyu nimesema naye machache, mpendwa mwenzangu ambaye ameokoka, mtumishi mwenzangu ambaye ameokoka, Baba Mungu umpe neema, Baba Mungu umshike, Baba Mungu msaidie, umwezeshe Yesu Kristo, mtie nguvu Bwana, achilia neema ya kujiweka tayari katika zama hizi za hatari, katika nyakati hizi ngumu ambapo mambo yamegeuka, mambo yamebadilika, hali ya kujisahau imetokea. Mkumbuke mtu huyu Bwana, yu tayari kabisa kubadilika leo, hata kama kuna tabia ngumu zilimnasa, Baba mpe neema ya kuziacha. Naomba rehema, naomba msamaha, naomba utakaso kwa ajili ya kila mmoja ambaye amenisikia. Mungu kamsafishe na kumrehemu kwa damu yako ya thamani. Mwachilie uwezo wa kusimama, mpe neema ya kushinda majaribu, mpe neema ya kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo Bwana, nikiomba na kushukuru, nasema amen. Bwana Yesu akubariki sana.